Nimeambiwa mwalimu mwenzangu ambaye amekuja hapa amesema tuzungumze kuhusu madrasa na wakati hautoshi. Tunataka tuwahi vile wanafunzi walivyofurahi, mlivyowashajiisha, na walimu nao pia nao wanataka washajiishwe kwa wakati unayofaa. Jambo la kwanza naambiwa nizungumze kuhusu madrasa. Madrasa yetu kama mnavyojua imeanza mwaka wa 2008 na mpaka sasa 2022. Bila shaka hiyo ni takriban miaka 14, na tushukuru Mwenyezi Mungu haijasimama hafla tunafanya kutokea wakati huo mpaka wakati huu, ingawa hali zetu ni dhaifu. Vile vile kuna changamoto ambazo kwamba tulizo nazo hapa madrasa. Walimu mlivyosikia, walimu ni watatu, ambapo madrasa ni mpaka fasul sadis, kuanzia awal raudha ba alif, raudha a alif, raudha ba, hizo nasari, kisha kuna awal mpaka sadis, chumba cha sita, na kisha mmesikia hapa kumeanzishwa second form 1. Lakini sasa ukiangalia hawa walimu, je, wanaweza kusomesha madarasa yote haya? Hiyo ni changamoto ambayo kwamba tunawapa Waislamu. Walimu hawa watatu wanafanya kazi ya ziada. Kwa hivyo tunaomba msaada wa kuongezewa mwalimu ambaye kwamba ni wa kusaidia na walimu. Pia changamoto nyingine ambayo iko hapa, hawa walimu watatu toka miaka yote 14 wamesomesha hapa, hawajawahi kuwa na mfadhili ambaye kwamba anawafadhili. Ninamwona Mwalimu Shabani, Mwalimu Muhammad na mimi hapa. Hakuna mfadhili ambaye kwamba amejitokeza kufadhili madrasa hii au kufadhili walimu hawa. Maskini hawajui mwisho wa mwezi walimu hawa. Wakisikia tarehe 30 wanaisikia kwa masikio tu, lakini tarehe 30 kwamba watapata kitu hamna. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo kwamba tunapitia hapa. Na changamoto nyingine ambayo kwamba iliyoko ndani ya madrasa, tuna vitu kama madawati. Madawati toka tumepata wakati ule tulipofungua madrasa mpaka sasa, ukiingia ndani utapata madawati mengine yamevunjika vunjika, watoto wanakaa kwa dhiki. Mnaona mazulia wanaekalia hapa ni mazulia ya tangu wakati huo mpaka wakati huo. Sasa kwa hivyo hii ni changamoto. Hawa viongozi wetu wako wapi? Haya ndio mambo ya dini ambayo kwamba yafaa tusaidie, yatatusaidia kesho, leo na kesho akhera. Lakini viongozi wetu hatuwaoni. Kiongozi utamuona siasa mpaka wakati wa siasa, lakini katikati hapa hakuna kiongozi yoyote ambaye atakuja madrasa aeleze au aulize mwalimu ukoje hapa, kuna ni hamna. Kwa hivyo mimi nakomea hapa kulingana na wakati. Hizo ndizo changamoto zetu ambazo tulizonazo. Mimi nitampa fursa mwalimu mwenzetu ambaye kwamba ni Al-Akh ambaye tutasaidiana kwa kazi hii, ingawa ni imamu kule Bomu, lakini hutupitia pitia na yeye akaja akajua yaliyoko. Sasa nampisha yeye, nampa angalie wale waheshimiwa wale waliko wamekuja vipi, yeye ndio atamalizia mambo haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wazazi, watoto tulieni. Watoto tulieni sasa. Wazazi, Wageni wa heshima kwanza waliokuja katika hafla hii, nikianza na mbunge wa Mvita Mheshimiwa Abdulswamad ambaye anatarajia ugavana, tuko naye hapa, ameshaleta mwakilishi wake. Mheshimiwa Omar Mwinyi ambaye tumeyasikia yote mazuri yake, yuko hapa, ameshamleta mwakilishi wake Sheikh Juhudi. Pia vile vile yule mweka hazina wa CDF, zile basari zilizokuwa zikizungumzwa za Omar Mwinyi, ukitoka kwa Mwalimu Haji hapo kuna bwana amejishikilia hivi, hizo ni noti tupu hizo. Na bwana Goshi naye vile vile ana mwakilishi wake hapa, ametoa dharura, yuko mahali, naye atatuletea kikapu chake. Sasa mie nimesimamishwa hapa ili kutoka kina mama huko. Jamani, kina mama tusikizane, watoto tulieni.
Watoto tulieni.
Walimu watoto wametunzwa kwa walichokifanya. Kuna mtoto kapewa 500, ustadhi hapa kidogo airukie. Unaona hatuna hela. Sasa tumemuona Bwana Omar Mwinyi na Abdulswamad na walimu walioko hapa. Insha Allah tunataka walimu wachangiwe angaa nao wapate kitu kidogo. Kina mama tuko pamoja huko? Kina mama huko mnanisikia eh? Haya, Mheshimiwa Omar Mwinyi, kabla hujazungumza au baada ya kuzungumza, kila ukizungumza ni hela, utuonyeshe umewaletea nini walimu kwa kazi waliofanya. Sitachukua muda mrefu. Mheshimiwa Omar Mwinyi, kwa niaba Ustadh Juhudi, taqaddam. Halikadhalika vile vile, ndugu zangu, nimeanza juu, kumbe kuna bwana mmoja Mheshimiwa Emmanuel Amunga, katika wale ma MC wote wanaogombea ni huyu bwana peke yake ndiye aliyekuja, na kwa vile ni mwenzetu na hali za walimu ni hizo, bwana tupe mawili matatu, baadaye kama utachukua namba ya simu ama utazama hapa hapa. Hiki ni kipindi cha hela sasa.
Wanafunzi wa madrasa hii waliotualika, maustadhi na mashehe, wazee waliofika mahali hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Emmanuel Amunga, ndio kijana wa kwanza wa mwalimu wa shule hii mwenye jeuri. Mimi natokea Kipevu Ward na naomba kiti ya MCA Kipevu Ward kupitia kwa tikiti ya UDA. Kwa hivyo naomba wale wazazi ambao wako na marafiki kule na pia kura zao ni kule wakaweze kunisupport. Jambo ambalo nataka kusema, mimi nimezaliwa hapa Mombasa, na ukweli wa mambo ni kwamba hawa maustadhi wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Nitatoa tofauti yao na walimu wa shule. Mamangu anafundisha hapa, sio? Kwa mwezi mama analipwa zaidi ya shilingi 3,000 kwa mwanafunzi mmoja.
Watoto, hemu acheni kelele tafadhali. Hemu hivyo vitu stopisha kwanza.
Hawa maustadhi kwa mwezi mtoto analipa shilingi 300 ama 500 ikienda sana. Ikiwa mamangu analipwa 3,000 na saa hizi shule zimefungwa na wiki mbili, hana kitu. Sasa je, huyu anayelipwa 300 anapitia changamoto gani? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe wale waheshimiwa ambao wamewakilishwa hawako hapa, wawakilishi wao waende wakawafahamishe kule. Baada ya kuingia kwenye viti, wakaweze kuangalia hawa maustadhi miradi ambayo wataweza kufanya ili wakaweze kujikimu kimaisha. Tunataka tuone baada ya kura inayokuja, baada ya waheshimiwa kuingia, baadhi ya hizi kabro zingine zipewe hawa maustadhi wetu ili wakaweze kujikimu kimaisha. Sitazungumza mengi. Saa hizi madarasa zinafungwa, Ramadhani inaanza. Naomba wazazi pamoja na sisi waheshimiwa tukaweze kuangalia hawa maustadhi vile wataweza kujikimu kwa kipindi cha Ramadhani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi nitatoa mchango wangu baada ya wale wakubwa zangu wakishatoa.
Haya, hiyo ndio nidhamu jamani. Kidogo wazungumzaji sasa ni mambo ya hela. Mama Aidha shatolewa sana.
Mheshimiwa Sheikh Juhudi kwa niaba ya Mheshimiwa Omar Mwinyi, maneno kidogo hela nyingi. Sasa ni wakati wa pesa jamani.
Tafadhali hivyo vitu stopisheni kwanza kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kurudisha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
Kimya jamani, mgeni wa heshima anazungumza.
ambaye ametuwezesha kufika katika hafla hii na kuweza kufanikisha hafla hii ya elimu. Nitakuwa mfupi wa mazungumzo. Niko hapa kama mwalimu wa madrasa,
Modi, hivyo vitu usigawanye kwanza, acha kwanza nani mawaiki.
niko hapa kama mwalimu wa madrasa na niko hapa kwa uwakilishi wa mbunge wetu Omar Mwinyi wa Changamwe. Kivyangu kwanza nitapongeza hafla hii na juhudi ya walimu. Tumeona wanafunzi wametusomea masomo mbalimbali, somea sira, hadithi, wakatolea masala alama za urongo, mafunzo mengi, na yote hayo ilikuwa tusomewa sisi ambao kwamba tumehudhuria tuweza kwenda kuelimika na mafunzo kama yale. Tuombea walimu wetu, Mwenyezi Mungu azidishe hima, na wazazi wetu ambao wameleta watoto hawa katika madrasa hii, awatie hima, wahimize watoto wao waje madrasa. Inshallah Mwenyezi Mungu madrasa hii aipe uwezo isonge mbele zaidi, na changamoto zote ambazo kwamba Ustadh Isa amezungumza, inshallah taala Mwenyezi Mungu atoe njia ziweze kutatuka.
Amin. Amin.
Mheshimiwa amenituma,
Jamani, maneno haya. Sikizeni maneno haya.
kuna ujumbe amenituma, na ikiwa ujumbe huu sitausema mimi nitakuwa ni masul kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Ujumbe wa kwanza, kama tunavyojua kwamba yeye bado ni mheshimiwa wetu katika eneo bunge la Changamwe, na kuna fitna nyingi ambazo asingiziwa na propaganda nyingi ambazo twasikia katika vikao mbalimbali. Fitna kwanza ni kwamba yeye ameiba pesa za watu wa Changamwe.
Jamani tulieni, msikizeni mgeni wa heshima huyo.
Suala wale ambao kwamba wanasema Mheshimiwa Omar Mwinyi ameibia watu wa Changamwe pesa zao za maendeleo, hawasemi ni pesa ngapi, na pesa hizi ikiwa Mheshimiwa Omar Mwinyi ameziiba, ikiwa mtu ni mwizi, si kuna sehemu zake ambazo kwamba zapelekwa mashtaka. Ikiwa mashtaka haya tutazungumza huku nje nje, kona kona, vichochoroni, yatakuwa na natija gani? Mwizi apelekwa kotini na achukuliwa hatua. Kwa hivyo ni wazi kwamba hii ni fitna ambayo haina mashiko, na siku zote Waswahili wasema mti wenye matunda ndio wenye kurushwa nini? Mawe. Kwa hivyo ni yale matunda ambayo kwamba mheshimiwa wetu ameyafanya na wenyewe Wachangamwe wayaona. Sasa ni kushwa yale mawe kwamba ule mti bado matunda yake bado yako. Na siku zote Waswahili watuambia, siku zote Waswahili wasema mkono ambao kwamba huwezi kukata basi ubusu. Kwa hivyo huu ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili, mheshimiwa sema niwaambie nyote mliohudhuria hapa, asingiziwa kwamba yeye amepeleka watoto wake 15 poti. Sisi tunajua familia ya Bwana Omar Mwinyi, kweli watoto wake wafika 15? Yafika 15. Kwa hivyo hizi bado ni propaganda na uwasidi dhidi ya mheshimiwa wetu Bwana Omar Mwinyi. Jamanini, haya ambayo kwamba nazungumza ni yale ambayo kwamba yaendelea katika eneo bunge la Changamwe, na ikiwa leo wale ambao kwamba watatoa fitna kama hizi na propaganda kama hizi, haya maendeleo ya Changamwe mbona hatuyataji?
Jamani tulieni, tulieni tumalize haraka.
Mwenye macho haambiwi tazama, kila mmoja ajionea. Kulingana na siasa zetu za Changamwe miaka iliyopita, Na miaka hii 10 ambayo kwamba Bwana Omar Mwinyi alikuwa katika kiti, tumejionea mabadiliko mengi. Sasa wale mahasidi bado wataka turudi kule kule kwa zamani tulikokuwa. Kwa ajili hiyo amenieleza niueleze, na yeye bado aomba dua zenu, aomba ushirikiano wenu. Bado yeye ni mbunge wa Changamwe na ataendelea kuwa mbunge wa Changamwe kwa uamuzi wenu nyinyi wana wa Changamwe. Nikimalizia hafla hii leo, tulikuwa na hafla takwa. Mheshimiwa Mwinyi amekuja na gavana wetu Shaban. Bwana Omar Mwinyi ametoa 100,000.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mambo ya pesa hawa, eh?
Ametoa 100,000 na gavana Shaban akatoa 200,000.
Takbir!
Allahu Akbar. Kwa hivyo mheshimiwa leo amewazadia walimu wa Neema na walimu wengine ambao kwamba tulikuwa nao pale shilingi 300,000 taslim pesa jumla. Kwa hivyo huu ndio ujumbe ambao kwamba nimepewa ni Bwana Omar Mwinyi na walimu wa Neema. Baada hapa tutakaa na tuweze kujua hizi pesa zitawafikia vipi pamoja na walimu wengine. Bwana Mwarizo, ikiwa ni pesa Bwana Mwinyi ashatoa 100,000 na Bwana Shabal ametoa 200,000.
Naam.
Na ule ujumbe ambao wanafunzi wametoa shairi, lile shairi la Bwana Omar Mwinyi ambalo lilikuwa ni la kumsifu maendeleo yake, kwanza nawapongeza wale wanafunzi.
Haya. Watoto tulieni nyinyi.
Pili, nitampelekea ujumbe huu mheshimiwa wetu na nitamwambia awazawadie wale watu wale ambao kwamba wametoa shairi kusifu uongozi wake na maendeleo yake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Juhudi kwa niaba ya Mheshimiwa Omar Mwinyi. Usisahau kumtaja aliyetunga shairi pia azawadiwe. Haya. Sasa mgeni wa pili ambaye tuko naye hapa ni Bwana Abdulsamad Sharif Nasir. Lakini leo amekuwa na mwakilishi wake Ustadh Abdurrahman ambaye ni chamani wetu wa msikiti wetu, ana vyeo vingi tu, nikivitaja tutapoteza muda. Sheikh, maneno kidogo tuone utatupa nini. Wakati wa kampeni bila kuwakamua hawa hatutanufaika. Tulieni jamani, tulieni watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim.
Jamani tulieni, tulieni watoto.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walimu wa madrasa za Changamwe, wazazi wa madrasa ya Neema na wanafunzi kwa jumla, nimesimama hapa mwakilishi wa ofisi ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, gavana mtarajiwa. Kama sote tunavyofahamu ama tunavyojua kwamba kinyang'anyiro kipo karibu.
Jamani tulieni jamani.
Hatupo hapa kwa siasa za hapa na pale, isipokuwa tumekuja kuangalia maendeleo ya wanafunzi wetu kadiri walivyofanya na walimu wao. Kwa kifupi, katika ofisi yangu, ofisi ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir imeniagiza na imenituma kama mwakilishi, sababu kumekuwa na pilika pilika nyingi za hapa na pale, hakuweza kufika, lakini mwakilishi amefika na amefika na nguvu.
Jamani ofisi ya Abdulsamad hiyo. Aha. Haya, nguvu za Abdulsamad hizo, hela hapa eh?
Katika wakilishi wote wa mheshimiwa walioniwakilisha, asema yeye atarudi, lakini kwa kifupi amenipa maagizo na akanipa 15,000, kiasi ambacho kitafika katika madrasa ya Neema, kitawasaidia kwa hali yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amewapangia inshallah.
Aha. Aha. Haya, tumeambiwa Abdulsamad atarudi, hizo kapeana tu ile haraka haraka, au sivyo Sheikh?
Kwa hayo machache, naam, ndio hivyo.
Ndio hivyo eh? Haya, takbir!
Kwa hayo machache inshallah
Haya, ustadhi yuko wapi bwana?
Mwenyezi Mungu awajaze
Sija kasawa kenda nazo hela, njoo chukue kabisa.
inshallah, muhusika labda afike karibu ampe, na inshallah nilikuwa naomba kwamba ikiwa labda atazipiga vidole ahakikishe, sije nikaondoka hapa ikasemekana labda pengine natoa 12,000, zikafika salamu kule ofisini kwamba natoa pesa ambazo hazikustahili kuletwa.
Asante bwana. Ampela. Ziko sawa, ziko sawa.
Kwa hayo machache inshallah
Amina, amina. Jamani, jamani. Haya. Halo, maiki hazifanyi jamani. Hey. Haya. Sasa tunamsimamisha Bwana Emmanuel Amunga, naye ajikokomoe. Tupe hela mzee. Ana alave pesa mzee kachini una ngapi? Takbir! Huyu bwana ndiye MCA peke yake anayegombea, kaja katupa 3,000. Hizi hela nyingi sana hizi kwa MCA ambaye hajapata. Takbir! Ushapata kura wewe ustazi, shekhe. Eh bwana, mimi sijapokea manispaa unanikosa. Haya, Mheshimiwa Kavai anaambiwa yuaja, na Mheshimiwa Goshi atatuma kwa M-Pesa ya ustadhi. Ana hela huyo. Haya jamani, ya viongozi wamekasirika. Mheshimiwa Goshi huyo naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadu wa salli ala rasuli karim, amma ba'd.
Ya tulieni Goshi huyo.
Ama baada ya kumshukuru Allah azza jalla, kumtakia rehema na chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna mengi ya kuongezea, mida ya maghrib ishafika, isipokuwa ninatumwa niwakilishe ya kwa kumwakilisha ndugu yangu Bwana Goshi Juma Ali ambaye kwamba anawania kiti cha ubunge ndani ya Changamwe.
Tayari.
Kwa hivyo anahitaji kwanza usaidizi kutoka kwenu kwa kupitisha nomination, kisha insha Allah kama alivyotangulia kusema Bwana Warizo, yeye mwenyewe amechukua ahadi binafsi ataonana na maustadhi wa Madrasatun Neema Alislamia. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum. Jamani, kuna mbunge, kuna kansela anagombea kwa kina mama huko. Hapa kuna mtu nimesahau kumtaja. La mwisho ni kumkumbuka chairman Bwana Abdurrahman Sharif Abdurrahman ambaye alikuwa mapema naye katika shughuli nyingi amechelewa. Na vile vile kuna bwana mmoja anaitwa nani yule? Haya, kuna yule mama Elizabeth Ombalo, yule aliyekuja amekaa hapo ametoa 5,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, kuna na yule bwana nani yule Okola. Okola ya maji tunaokunywa yasemekana ya Okola. Sasa nataka wazazi waliokuja tuwasindikize walimu. Kina mama jipigeni pigeni na wazee hapa, japokuwa wengi walimu, lakini vile vile jipigeni pigeni tufunge mkutano. Haya, Mheshimiwa Fadhili Makarani naye ametuma 5,000. Kina mama jipigeni pigeni, tutangaze zenu tufunge mkutano, na muhimu ya sehemu pia. Fanyeni fanyeni mambo. Si mtoto anafungwa jero, mwalimu anakwenda kula na nini omena, hapana. Hawatakijua kinigo. Jamani, wali wazazi mlio hapa jipigeni pigeni inshallah. Kina mama huko ingieni mfukoni. Sasa napiga utakuja dua. Haya, ustadhi na haya, takbir! Takbir! Mheshimiwa Kavai naye amekasirika, amekuja leo hapa. Hafla mimi nitazifanya wakati wa kampeni. Karibu Mheshimiwa Kavai, karibu. Fadhili ametoa 5. Kazi kwako sasa. Ngoja baba. Nampisha Ustadh Kavai, tunaswali naye, ni ndugu yetu. Bwana hapo unazungumza kidogo, pesa nyingi. Wengine washatangulia.
Assalamu alaikum. Nafurahi kuona sura ya leo, maanake sura zote naona ni za furaha, sio?
Tulieni nyinyi.
Sisi leo tuko hapa, hatuko kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi ya Allah, sio? Mimi kwa majina naitwa Abdulaziz Kavai, wengi wananijua kama Eric Kavai. Na leo elimu ndio jambo litakalosukuma generation inayokuja mbele.
Mimi leo sitakuwa mwingi wa maneno, bali kwamba tumekuja kujumuika na ninyi na kusherehekea na ninyi. Nafikiri nitaregesha usukani kwa Ustadh Mwarizo aendeleze. Asanteni. Nitapeana 2000 kwa Ustadh Isa.
Takbir! Huyu ni mgombea mwenzako kakushinda na moja, fanya tatu bwana. Atapeana tatu huyu, huyu mwenzake pia anagombea akatoa tatu. Takbir! Jamani. Ni awadi jirani jamani. Mimi napenda kusema sana, lakini kwa kuwa Sharifu amekuja, sisi Wadigo tunakaa chini, ndio nidhamu za Kidigo. Sharifu umeombwa tufungie na dua, waliohapa ni maimamu na miadhini inshallah, na kikapu cha wazee nitakitangaza nikingoja cha kina mama.